Kuelekea mchezo wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Zalan FC kutoka kule Sudani Kusini, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 za usiku. Mpenja TV tumekuja kuzungumza na moja kati ya washabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club, lakini pia mwigizaji wa filamu za vichekesho, kuweza kujua ni kwa namna gani yeye anautizama huo mchezo. Anaitwa Mwenedy, unaweza kumuita Mwene, lakini mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Damwene, habari ya wewe?
Habari yangu mimi iko safi tena iko bulbuli, niko moto kama ilivyokuwa moto Yanga, na mimi mwenyewe niko moto. Sipoi wala siboi.
Hampoi wala hamboi, wana Yanga.
Hatuboi. Sisi wana Yanga sisi hivi ushakuona mwana Yanga amepooza. Kwa sababu Yanga kwanza hatuna njaa. Ukitaka watoto wazuri wako Yanga. Wavulana wazuri mainsamboi wako Yanga. Hivi Simba ni timu ya wazee, unajua ifikie kipindi Simba tutafute timu fulani hivi ya watu wazima tuwachanganye na Simba ndio waingie kwenye ligi kuu ndio wao wanashindana nao wao.
Mbona wakina Onyango wadogo, wakina Peter Banda, wakina Sako,
Sasa Onyango ana mtoto wake anachezea Ulaya, nasikia anachezea Barcelona. Mtoto wa Onyango wa kwanza.
wakati mwenyewe mdogo tu.
Ye mwanae wa kwanza tena huyo wa ngapi sio wa mwisho ndio anachezea Barcelona. Haya niambie, yeye ana udogo gani aliokuwa nao Onyango? We angalia Yanga. Yanga ina watoto ma children, yani kila siku inaleta watoto wazuri, wadogo wadogo, wanaupiga mwingi. Watu wanaupiga mpira mpaka wewe mwenyewe unachanganyikiwa watoto hao. Ah, jamani. Sio nikwambieje, si umenielewa kipengele hiko?
Na kuelewa kwenye kipengele hiko, tuzungumzie mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika. Yanga kati mko ugenini tulishuhudia mlifunga magoli 4-0 huku Fiston Kalala Mayele akifunga hat-trick.
Hana baya.
Aliondoka na mpira wake afa akaja na staili mpya. Mpira aliweka tumboni, watu wakasema oho, tayari. Huku Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto naye akitupia moja.
Yaani kwanza, yani unapomzungumzia Mayele, yani kama unaizungumzia kwenye gari unazungumzia usukani. Si umenielewa? Unapomzungumzia Fei, Fei kama Fei. Yule mtoto, yule ujue yule mtoto ana Simba wenyewe wakicheza nao wanamuwaza yule Fei kishenzi, wanawaza yani yule Fei kwani yule ana nini yule mtoto? Wamejaribu kumpiga miba, yani Simba wanampambania yule mtoto kuanzia mashabiki mpaka wachezaji wenzie wa Simba wanampambania, lakini wanamshindwa. Si umenielewa?
Wale wanaosema huyu Fei mbona kama sio kwetu hivi Tanzania, maana kama wa Ulaya Ulaya hivi.
Yani unajua mimi Fei kuna siku nilijiuliza, naangalia kama ile goli la juzi lile. Fei alivyopiga lile goli nikajiuliza huyu Fei ili goli kalipiga Messi au kalipiga nani? Namwangalia mtoto Fei nikasema ah, huyu mtoto wa balaa. Fei hana kazi mbovu. Fei hana mbambamba. Fei kama Fei. Hey, Yanga iacheni iwe ya moto jamani.
Uliona ile migoli ya Mayele?
Migoli ya Mayele kwanza, yule Mayele, yani yule Mayele. Mayele lazima tuteteme. Muda wote tunatetema na Mayele. Kwanza hivi Mayele, ujue kuna Fei, yani mimi najiulizaga siku zote. Wachezaji wa Yanga kabla hawajaingia Yanga wanapelekwa kwanza Ulaya kwa wale makocha waliovurugika wa dunia wale. Wanafundishwa mpira, wanapikwa. Wakimaliza wanarudishwa Yanga. Pale wakiingia, yani wakiingia ni amshao. Hivi katika akili yako ushai kumuona mchezaji yoyote wa Yanga? Yani usi wanasema ha, sisi tuna timu kikosi namba 2, sisi kila mtu anoingia mule Yanga ni wa moto. Yaani kila anocheza hiyo timu B yenyewe ya moto, waingia watu wazima wakulungwa wa moto, yani hatari, sisi hatupoi wala hatuboi. Sasa niambie hiyo kesho hiyo. Hao nani hao?
Zalan FC kutoka Sudani Kusini.
Hao Zalan FC kama walipigwa goli 4. Kwa Mkapa mbona wana 8?
Mbona nyingi sana?
Kwa Mkapa hatoki mtu. Sijui niongee na engineer, aongee na Nabil kwamba aingize kikosi hiki namba 2, namba 1 wakiacha wa relax. Wale kina Mwamnyeto wanatakiwa wa relax, sijui akina Mbundo, akina Juma Shabani soda ya Pemba. Wanatakiwa watulie, kina Faisal wakae tu benchi sabu kule waangalie wenzao timu B wanavyofanya mambo. Kwa sababu
Ni kwa namna gani unapata ujasiri kiasi hicho? Jamani, wakacheza na timu B Zalan.
sasa Zalan nao timu.
Wanaupiga mwingi.
Bwana wewe, wanaupiga mwingi wapi wale? Yaani wao wanakuja hapa wanalishwa goli 8, alafu waenda kupumzika huko, na sisi hapa kila tutakaye kutana naye kwa msimu huu. Hiyo kimataifa. Mbona analia?
Kwanza kuniambia hat-trick zitaendelea hata kama hazitoki kwa Mayele.
Yaani hat-trick zitaendelea kwa sababu sisi kwanza Yanga, kumbuka, hatuna mfungaji mmoja. Hatuna tegemezi.
Ukimuingiza Mayele anapiga, mtu akijichanganya Nondo anapiga, akijichanganya sijui nani anapiga. Yani watu pale hatupoi. Unamwona nani? Nani yule? Mzee wa nani? Shalobalo nani?
Ambundo.
Mbundo.
Dickson Ambundo huyo.
Unaona mambo? Yeye anapiga. Si umenielewa? Bado soda ya Pemba yuko pale.
Juma Shabani.
Juma Shabani, kuna yule nani huyu. Kwanza kuna mtu mzima mzee wa Vieti Morrison. Ushamsahau hapo. Yaani sisi kwanza tunamshukuru kwanza engineer. Tunamshukuru bwana nani huyu? Kocha wetu. Watu wanaanza oh, sijui timu ya Wakongo. Kuna siku sisi wakicheza timu nyingine tunaingiza Wakongo watupu.
Ndio wanavyoambia kwamba mna muandae bendi, yani kwamba timu yenu ya bendi.
Sisi tutaandaa bendi, wasiwe na wasiwasi, yani wasitufundishe mambo. Kwa sababu sisi uwaga hatufundishwagi kitu. Si uwaga tunafanyaga vitu wana Yanga, wana Simba wanavichukua vile vitu, wana wao wana copy na kupaste.
Kitu gani Damwene kwa mfano?
Sisi tuna vitu vingi. Sasa hivi wana Simba kila kikao
Haiwezekani, wanatetema.
kila muda wanatetema. Hey, najua jamani vipi? Washaacha kunyunyiza eti wanaanza kutetema. Unajua mtu tayari shakuingia ndani ya nafsi hiyo. Haitoki.
Bwana kuniambia kwamba Zalan wanakula nyingi alafu mna hatua inayofuata kwa kibabe.
Zala ni kwanza wanakula goli 8. Zala ni kwanza wanakula goli 8. Wakishakula goli 8 zao, Zala inabidi jamani tuwaandalie machela kwa sababu kwanza wanakotoka mbali. Si wale nani makolo kazi yao kuwasaidia, wajipange wawasaidie. Lakini hawatoweza. Wakiwasaidia mambo ya hapa ili na wao wajiandae. Wajiandae kuwatafutia na machela, kwa sababu usimsaidie mtu mambo ya kushangilia lakini na machela unawaacha wenzao wanazalilika. Achele yo mmepiga sijui nini, wachezaji si mmewalegeza. Hapana, sisi hatuna mbambamba wana Yanga.
Josen Traders wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Robi Sportswear wauzaji wa viatu original na vya kijanja wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bon. Naendelea kuzungumza hapa na shabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club, lakini muigizaji wa filamu za vichekesho. Unaweza kumsikia hapo Mwenedy ni kwa namna gani ambavyo anatema madini, analiaminia chama lake Yanga Sports Club. Umenikumbusha bwana Damwene ulivyozungumzia pale kwamba timu yenu ipo siku mtaingiza Wakongo watupu, wao ubutue upige mwingi kweli kweli. Jana mtandaoni uliingia lakini.
Jana sikuingia mtandao make niko busy na kazi. Ila nitaingia.
Sasa ngoja nikukumbushe, nikupe habari ambayo jana ilikuwa ya moto kila sehemu watu wanaizungumzia. Henock Inonga Baka, beki kutoka Simba Sports Club, ameitwa katika timu yake ya taifa ya kule Kongo, DRC Congo. Sasa watu wakawa wanasema mbona huku Yanga wapo wa Kongo wengi lakini hawajaitwa, na huku wanauwasha moto, yupo Mayele, yupo Yannick Bangala, yupo Juma Shabani, umeelewa? Wengine wakina Loma Lisa wapo, mbona hawajaitwa? Jezi Moloko, imekuwaje?
Sisi bwana, sisi kwanza nataka nikwambie huyo Inonga huyo. Inonga kuna timu za taifa ngapi zimekuwa Kongo? Alizoitwa yeye ngapi? Ziko timu za taifa ziko nyingi, mbona hajaitwa? Kaitwa sasa hivi. Sisi kwanza hatuna mpira kusubiria eti mpaka tuite kwenye timu ya taifa. Watoto wako wanawaza timu yao inafanyaje? Sio kwamba pengine washaitwa wakasema sisi tuna pambana na majukumu yetu kwenye nani, kwenye timu yetu.
Unasema wachezaji wenu uwezo kawaida tu. Kwa hiyo Henock Inonga Baka beki anaupiga mwingi ndio maana ameitwa yeye.
Uwezo wa kawaida. Yanga wewe, kuna mtu ambaye ana uwezo wa kawaida pale. Huyo Henock Inonga wenyewe unamuona anavyosindikizwa pale tayari mpaka anapewa kadi. Ule mchezaji basi tu ameamua kumuonea huruma, pengine analia sana. Unajua timu ya taifa nao kuna wengine wanaomba. Hasa kama watu nani wachezaji wa Simba wanaomba, mbona bosi mimi hujaniita kwenye timu ya taifa? Ni labda na yeye kapiga simu, jamani mimi nataka nije kwenye timu ya taifa huko, nateseka huku, akina Mayele wananitesa. Wananitesa huku, akina nani huku. Umeona kazi? Huku akina Makambo sipoi huku, mimi nataka niitwe tu. Mwache aende kwenye timu ya taifa. Sasa mimi namsubiria kwenye timu ya taifa. Siku ukianza mpira wa timu ya taifa wa Kongo tu niambie, afu tuone Inonga atafunga magoli mangapi? Si ndo kama ile mlete mzungu. Mzungu ana pasi ngapi? Mzungu ana pasi ngapi?
Na goli lakini. Watu wanalisifu goli lake, wanasema ilikuwa goli zuri sana.
Ukitaka kumjua mchezaji ile siku ya kwanza Kidile Mwali ile ilikuwa ile ni ngao ya hisani ile nini ile?
Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii ile. Ukitaka kumjua mtu mwenye vyeti na ni mchezaji mzuri, alipata pasi ngapi? Alipiga pasi ngapi?
Mbona alipiga vizuri? Alikuwa akipata mpira anapiga pasi, alafu alikuwa anapiga pasi za kizungu zile, za international.
Yule sio mzungu. Yule sio mzungu. Unajua sisi huku mtaani kwetu uoga tukiona kama vile watu wenye shobo, uoga tunawapaka losheni nyingi. Tunajua tu Simba watawashobokea, watajua ni wazungu. Simba sio na shobo. Simba akiona mtu ana rangi rangi tu tayari.
Sisi wenyewe tukiamua kuleta wazungu, sasa tukiamua kuleta wazungu wana Yanga, hatu wetu hivyo. Engineer unamjua, unamsikia? Engineer anamchukua mtu kutoka huko kwenye matimu huko, si Madrid si wapi huko, jitu linatua pale.
Mpaka Madrid.
Ha, sisi hatuna dogo. Sisi tunajua hatuna dogo, sisi hatuna jambo dogo. Alafu sasa nataka nikwambie kitu. Hivi jifikirie timu yenye kutaka mafanikio. Mnamleta kocha leo, hata miezi 6 malizi mnamfukuza ili iweje sasa? Hivi mnajielewa kweli nyie?
Kwani kafukuzwa, sikavunja mkataba. Wamekubaliana pande zote mbili.
Ile kashaona timu wagaigai. Kashaona hapa hamna mpira, watakuja kunilaumu bila hamna wachezaji. Watakuja kunilaumu, oh mbona ilikuwaje ikafanyaje fanyaje, ndio maana wakaamua. Kaamua mwenye jamani, huu mkataba mimi siutaki tena kwa sababu hapa hamna wachezaji. Kwani msijajili kikosi cha maana kama Yanga?
Kasimama sasa hivi Guardiola mnene, kocha mkuu wa muda, Juma Mgunda. Anakwambia hivi mwisho mpaka ifike mwisho.
Sasa
Boli linatembea.
mimi nikiamua kuvaa kama Juma Mgunda, sijachukuliwa mimi nika nani? Nikafundisha Simba. Tena wale atawakuta Coast. Mimi sasa hivi nataka nipige soga za Juma Mgunda. Najua tu Simba watanishobokea, afu na posti nini chakula t-shirt langu kama Juma Mgunda nini. Nikifika pale afu naenda tafuta sehemu ya uwanja napiga dana. Mimi najua tunamtagi babla, namtagi sijui umeona namtagi, watanichukua, watanishobokea.
Kwa muonekano tu, yani mavazi.
Hivi sasa mimi na Juma Mgunda tuna tofauti gani miili yetu ukiangalia na Juma Mgunda? Hebu angalia na Juma Mgunda. Niamue niache kitaulo changu nitulie, nile weusi wangu.
Kuna kitaulo?
Ai.
Hata mwana mpya hiyo umenipa. Kwa kumbe kuna kitaulo kinapita.
Afu na mimi nakula natia pale, nakwambia muda wote nimevaa jezi ya utopolo. Kwanza mimi ninachoshangaa utopolo. Muda wa safari naona hawajaandika miaka ya tajiri. Miaka ya tajiri ya kuzaliwa na mamake mzazi. Sio kwa nini yani nyie. Simba yenye kiboko. Watatufikisha mbinguni kwa tumechoka sana watu wa Simba.
Lakini bwana unaiona Simba sasa hivi kwa chini ya Guardiola mnene Juma Mgunda wanavyopiga mwingi. Nao kule ugenini wamefunga 2-0.
Sasa mbili. Sasa hapo tuna hapo angalia distance hiyo. Distance sio wazungu wanasema nini hiyo?
Hiyo hiyo distance.
Angalia pale. 2 na 4, unajua ni vitu vitu tofauti eh. Sasa kwa nini kama wana kikosi kizuri afu kuna Juma Mgunda wasipige mwingi? Wao wanakuwa na kikosi kizuri. Utafungaje goli 2 ugenini? Goli 2 wapige watu 5 4 za ushindi afu mnarudi mnatamba tu. Mnatamba wanayanga wakati tulivyorudi ujio wetu nakwambia kama ujio wa digadiga. Hatari hiyo.
Diga diga ni nani huyo?
Mwanangu mmoja hivi anaitwa Digadiga.
Ana mabalaa gani?
Ana mabalaa tu mjini. Hana baya.
Ana mihela. Sawa, Jumapili wanakutana Simba, wanakwenda kumkaribisha Nyasa Big Bullets kutoka kule Malawi, marudiano, na wao watacheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa namna ambavyo unawaona Nyasa Big Bullet, lakini mtani wako Simba Sports Club, unahisi utakuwa mchezo wa namna gani?
Huo jinsi ninavyoona ile timu ya kule kama kule kwao papatu papatu goli 2. Huku wale watakuja kuwapiga Simba goli hizo 4 za hasira kwa sababu kule sio washawasoma tayari.
Yaani Nyasa wanakuja ugenini wanapata goli 4.
Yaani wana nani wale Nyasa wanapata goli 4. So wanalipiza zile goli 2 afu wanakuja wanalipiza
Mbili nyingine tena zinakuwa 4.
mbili nyingine. Yaani hilo wanasema nawaomba siku ya Jumapili wasivae jezi, watazalilika. Wasivae jezi watazalilika. Mtu achukue avae jezi yake ndani, achukue t-shirt lake kwa juu, apige la njano, afu akakae akaangalie mechi ili matokeo asije akawaathiri kisaikolojia. Unajua Simba washawahi kungoa viti na serikali ishakataa sasa hivi hawataki mtu akingoa kiti. Unajua anakilipa hata. Yaani mtu jamani wana Simba mnaambiwa mkingoa viti uwanja wa Taifa, serikali asili yake itangoa viti vyote afu tengeneze wewe viti hivyo vingine vipya. Msijichanganye mkangoa viti.
Turudi sasa katika mchezo wenu dhidi ya Zalan FC. Unatamani kuona kitu gani cha tofauti pale katika dimba la Benjamin Mkapa?
Mimi katika mechi yetu ya kesho kwanza natamani kuona vitu viwili muhimu. Kwa sababu kwanza namuamini kipa wangu Jiara Mdaka Mishale, namuamini hana mbambamba. Cha pili, kipindi cha kwanza sisi tuna goli zetu, kila mtu ana goli lake pale. Mabeki wote kila mtu ana goli lake, magoli yake matatu manne. Yaani Zala ni waje yani wasi nani wawe tayari tayari na chochote kitakachotokea. Kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ndo pale watakavyo, yani pale kipindi cha pili pale mchezo ushavurugika pale, hawaelewi. Hawaelewi, watashangaa pasi inatoka anampa pasi nani Mayele, mara wewe kampa Morrison, mara wewe kampa huyu, kampa huyu, yani hatari, kampa Zawadi Mauya, yani pale patakuwa mimi najua itakuwa tough fulani. Yani kesho mapema niko uwanja wa Taifa tunaangalia niko kwa Mkapa.
Kwa Mkapa. Utakuwa umekaa 4, una wasiwasi.
Yani mapema sana, na hisi mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza.
Napiga selfie, napiga kwanza na rekodi uwanja mzima, afu mimi peke yangu niko uwanjani pale naangalia watu wazima wanavolia. Nadhani mimi nina asilimia 100% wataondoka usiku huo huo, hawatosubiri kwa baada ya mechi tu kiatu kinalia.
Unasema kuna wachezaji wao hatari,
Sijamuona hatari, mbona ile siku kule kwao ilikuwa sijawaelewa bado.
kwa hiyo hakuna jambo.
Hawana jipya, mimi hawanichanganya akili bwana, au wazalani wa nini sasa mimi?
Sasa kwa maana umesema kwamba Yanga mnawapiga nyingi Zalan FC alafu mnapita. Sasa Simba unamuombea anapigwa 4 alafu sasa inakuwaje?
Sasa mtu anaitwa Zalani. Zalani ni dereva wetu wa tunaosafiri naye, anaitwa Zalani. Sasa timu nayo ikaitwa Zalani. Si majina ya mtu binafsi ya. Sasa wewe tushangilie simu za mtu binafsi eti Zalani. Zalani si dereva wetu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi naye.
Damene, kupitia ukurasa wako wa Instagram kuna filamu ambazo naziona series tuseme zinaendelea sasa hivi, unakuwa una post post vipande na kuwa napenda sana. Ile mliwaza nini wewe Asha Boko na Ringo Mkweche kuleta ile Unyayo afu mlete mzungu? Kuna kipande nimekipenda sana pale.
Yaani ile tuliwaza, tulisema mzungu si ana vyeti, ana magoli mengi huyo, atawafunga huyo.
Huyo Dejan Jojevic.
Anaitwa Dejan.
Dejan, yes.
Ndio maana Mohamed Ali kakosea jinsi ya kumuita, kama kuita mzungu. Ana jina pambe.
Majina gumu.
Jina hilo mpaka uingie nani dictionary pale usome some ndio jina lake unaweza kulikuta. Ndio maana sisi tukaamua tumboreshe ili akae akilini mwake mchezaji wake. Maana ona msivia mchezaji afu hana jambo.
Lakini mliwaza nini? Kwa sababu niliona watu wengi wamependa, kwa sababu wote inakuwa kama vile yani mnatumia fani zenu kuburudisha na wengine katika swala zima la soka, kikubwa ambacho mlikiwaza.
Sisi bwana tuna njaa, hatuna kichaa. Na ndio maana kila kinachokuja mbele yetu sisi tunakifanya bila matatizo yoyote, ili mradi mkono uende kinywani.
Na ukaribu wenu sasa hivi kwenye kazi, wewe na Ringo pamoja na Asha Boko ukoje?
Sisi kila siku sisi tuna ukaribu, tangia zamani tuna ukaribu mkubwa sana. Sema ndio hivyo, kila mtu alikuwa anafanya mishemishe zake. Sasa hivi tumeamua kuungana kulifanya jambo. Jambo limekuwa kama sinaona Unyayo. Kila siku ina kitu kipya Unyayo, kila siku.
Katika ile tamthilia yenu ya Unyayo nimeona mara nyingi mnakuwa mnaweka vipande ambavyo vinahusu swala la michezo. Nini mmekiona kwenye michezo mkaona lazima na nyinyi pia mjikite huko?
Sisi tumeona vitu vingi sana, ndio maana tukaamua tuingie kule. Kwa sababu tu changamoto ili kuhamasisha watu kwamba michezo ni kitu kizuri, ni kitu cha maana na ni kitu bora. Hata serikali yetu yenyewe inakubali michezo. Kwa sababu sanaa, kucheza mpira yote ni michezo unajua. Na ndio maana sisi katika series yetu ile tukaamua tuweke kitu kama mipira, leo tu tumeongelea hili, kesho, ili mradi yani iwe ni changamoto, kwa sababu mipira nao sina changamoto yake. Na ndio maana tukaamua tufanye vile.
Na siku mkitaka kushuti ile sasa hivyo vipande vya michezo mnakuwa mnaangalia kitu gani kwa muda huo?
Tunaangalia kwa muda huu ni kitu gani ambacho kinaenda na ni kitu gani ambacho watu wako macho nacho na nini wanakifuatilia, na sisi tunafanya kile kile kuendelea kuhamasisha.
Wakumbushe kuhusu hiyo tamthilia yenu ya Unyayo.
Jamani, msisahau kuangalia tamthilia yetu ya Unyayo. Unyayo inafanya vizuri sana na Unyayo iko vizuri sana sana. Msiache kuangalia jamani. Msisahau kusubscribe.
Wasisahau kufanya nini?
Subscribe.
Aya, kazitilia na uchekeshaji ni kawaida tunapokutana na Mwenedy hapa unakutana na vitu vingi sana, kwa sababu yeye ni muigizaji wa filamu za vichekesho kama vile ambavyo ameweza kutujuza. Sasa hivi wana tamthilia yao inaitwa Unyayo, akiwepo yeye Mwenedy, lakini akiwepo Asha Boko, akiwepo na Ringo Mkweche. Tukitaja hayo majina unajua nini ambacho kinaendelea na washiriki wengine wengi. Tumeweza kuzungumza naye vitu vingi hapa vya kimichezo, na kubwa zaidi kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa kesho Jumamosi majira ya saa 1 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security.
Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in!